Vituo mbalimbali vya uchukuzi nchini wakifungua shule hii leo. Haya yanajiri huku waziri wa elimu Profesa George Magoha akisisitiza kuwa hata kuwe na uchaguzi tena, wanafunzi hawataathirika tena. Ian Ketani na maelezo zaidi.
Wanafunzi na wazazi hii leo kote nchini wamefika kwenye maeneo ya kuabiri magari kuwafikisha wanao shuleni baada ya uchaguzi. Katika kaunti ya Bungoma, wazazi wengi walionekana kutii amri ya waziri wa elimu na kurudisha wanafunzi shuleni hii leo licha ya ukosefu wa magari.
Jinsi mnavyoona shule linafunguliwa leo, kuna uhaba wa magari. Tumekaa hapa muda mrefu, magari hazikuji, nauli imepanda. Sasa unaona watoto inafaa ingie shule saa 8, waanze mtihani saa 10. Inakaa watakaa hapa watatoka hata hiyo saa 8. Sasa tunatarajia tushughulikiwe ili watoto wafike shule kwa wakati mzuri.
Huku hayo yakiendelea, waziri wa elimu Profesa George Magoha amewahakikishia wanafunzi na wazazi ya kuwa muhula huu hautatatizwa tena kwa uchaguzi wowote.
We have had the pronouncement by Mr. Chebukati. I engaged him yesterday, and we are continuing to work together with the IEBC as far as the by-elections are concerned. Whatever is going to happen, we'll take the safety of our children first. So there should be no worry that when there is a by-election here and there, that the children are going to be scattered. We cannot allow our children to be scattered for a day or two. Since the teachers are there and everybody, and we have enough security, anything can happen when the children are safely in school and so on and so forth.
Haya yanajiri huku mwenyekiti wa muungano wa wazazi Nicholas Mayo akiomba serikali kutafuta njia mbadala ya vituo vya kupiga kura iwapo kutakuwa na uchaguzi tena.
Sisi tukiwa chama cha wazazi tungependelea kusema kwamba wakati unatembea kupiga kura utakuta kwamba inahitaji tu darasa moja ama mbili ili zoezi likamilike. Mbona kuna mashule ama kuna colleges ambazo ziko hapo karibu na asitumiki? Sisi tunge ku propose kwamba ni vizuri waachilie primary schools especially na secondary schools na waanze kutumia zile colleges ziko hapo karibu.
Hata hivyo, katika shule ya upili ya Woodley hapa jijini Nairobi, idadi waliofika shuleni ni chache mno, huku wengi wakitarajiwa hapo kesho.
As far as the turnout is concerned, it's a bit low because less than half turned up today. We have a population of around 290, so I have around 111. So they are the ones that came back today. I tend to think they just want to extend the holiday. Maybe to them it was a holiday, and maybe I know majority of them will be back on Monday.
Hata hivyo, idadi waliorejea inakinzana katika shule tofauti. Katika shule ya msingi ya Jamhuri eneo bunge la Kibra, asilimia waliorejea ni ya kupendeza, na kulingana na mwalimu mkuu anatarajia idadi hiyo kuongezeka hapo kesho.
We want to thank God that we are back in school. All the teachers are back and I have gone round all the classes, and we have almost 95% of the students back. I've tried to find out from other children where the others. Some are saying they had gone to their rural home. And I want to believe by tomorrow or latest by Monday will be full house. Learning has started. The teachers are very busy in their classes and everything is moving on smoothly.
Siku moja baada ya waziri wa elimu Profesa George Magoha kuagiza wazazi kurejesha wanafunzi shuleni, idadi waliorejea katika shule tofauti hapa jijini Nairobi inakinzana. Ni ombi la walimu wakuu ya kwamba wazazi wataweza kuachilia wanafunzi hao kurejea shuleni. Ian Keitani, LookUp TV, Nairobi.
Asante sana Ian Keitani kwa